Wana Simba wanakwambia kwamba nchi iko bize. Wana Simba wanakwambia kwamba mawazo ya raia wote ndani ya Tanzania wanafikiria ni namna gani ambavyo Simba wanakwenda kushinda dhidi ya Horoya. Kwa hiyo wanakwambia kwamba jambo ambalo linafikiriwa zaidi ni hapo kesho. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Horoya, kwa upande wa Mwalimu Robertinho amechagua wachezaji ambao yeye pia anaamini kwamba watakwenda kumpa kitu. Sasa kuelekea mchezo huo tayari majina yamewekwa wazi, wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, na kama hautoweza kulisikia hapa jina la mchezaji, jua kabisa kwamba hapo kesho hatoweza kucheza. Sasa kabla hatujaangazia majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Horoya, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe eletewa pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR, karibu. Aishi Manula, golikipa nambari 1 ndani ya klabu ya Simba, na tunafahamu yupo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, naye pia kama kawaida yupo kwenye kikosi. Wakati huo Beno Kakolanya naye pia kama kawaida yupo kwenye kikosi, naye pia tunafahamu kwenye kikosi cha taifa kama kawaida. Unajua watu wanaweza kashangaa, lakini ndio hivyo. Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya wote magolikipa wa klabu ya Simba, na kama kawaida timu ya taifa wapo. Lakini upande wa walinzi Shomari Kapombe ameorodheshwa kama kawaida, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada ndani ya klabu ya Simba, na assist 5 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Shomari Kapombe. Lakini pia Israel Patrick Mwenda Isla naye pia kama kawaida atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo dhidi ya Horoya. Wakati wa Mohamed Hussein Zimbwe JR naye pia amewekwa jina lake kama kawaida. Tunafahamu ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada kweli kweli, hasa kutokana na utulivu ambao amekuwa nao. Joash Onyango hapo ni kwa upande wa mabeki wa katikati, beki kisiki huyu kutoka huko nchini Kenya. Ni mzee wa kukomesha kweli kweli, hasa kazi yake namna ambavyo amekuwa akiifanya vizuri. Henoki Inonga naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Tunafahamu kwa upande wa Henoki Inonga, mmoja mchezaji ambaye amekuwa pia na wakati mzuri, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Wakati huo Kennedy Juma naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida. Kennedy Juma tunafahamu pia namna ambavyo akipata nafasi anafanya kazi. Kwenye eneo la viungo wa katikati, Mzamiru Yasin yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na kazi nzuri, kiungo punda. Jina lake halikukuja hivi hivi, bali ni kazi ambayo amekuwa akiifanya. Sadio Kanoute naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wakati huo Kratos Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C yupo kwenye orodha. Kazi yake na majina yake mengi ndicho ambacho amekuwa kikifanya uwanjani, kwa hiyo acha niyataje yote. Saido Ntibazonkiza, Father of Bujumbura, Godfather Bujumbura kama kawaida, naye pia yupo kwenye orodha. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa anafanya kazi kwelikweli. Lakini pia bila kusahau kwenye eneo la wachezaji wanaocheza kwenye maeneo ya pembeni, Moses Phiri naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia Kibu Denis naye pia yupo kwenye orodha. Tunafahamu pia amerejea kutoka majeraha. Wakati huo Pape Ousmane Sakho naye pia ameorodheshwa kama kawaida, bila kusahau Peter Banda naye pia yupo. Kwa hiyo upande wa wachezaji wako namna hiyo. Washambuliaji Jean Baleke, Jean Oto yupo kwenye orodha, lakini pia Habibu Kiombo yupo kwenye orodha pamoja na John Raphael Bocco naye pia yupo kwenye orodha. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Horoya. Kwa upande wako unawaona wapi Simba kuelekea mechi hiyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Shukran.